Bwana, endelea kupitia maoni na wachambuzi wanasema nini baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Kila mmoja amekuwa akichambua kivyake kutokana na namna ambavyo mechi ameiona. Mwingine anamchambua Aziz Ki, mwingine anamchambua Diarra, kila mmoja anamchambua mtu ambaye amemtizama na kuona performance yake uwanjani. Sasa mimi niko na JEMEDARI Saidi bin Kazumari, mchambuzi wa soka huyu mdau, ameweza kuchambua kuhusiana na kile ambacho Aziz Ki amekionyesha siku hii ya leo kwenye uwanja wa mechi ambapo imemalizika Yanga 1 Al Ahly 1. Aziz Ki ni kama Onana aliyechangamka. Huyu anaandika Jemedari anasema Aziz Ki ni Onana aliyechangamka, hata amemalizaje dakika 90 unashangaa. Yanga 1 Al Ahly 1. Kwa hivyo ni swala ambalo hajaelewa namna gani Aziz Ki amemaliza mechi kutokana na kiwango chake kwa kibaya zaidi. Comment zimekuwa ni nyingi sana, anasema sio hata Max anapoteza mipira kwenye mechi kubwa, haonekani kabisa. Pacome anahitaji wasaidizi wale wawili loko ligi kimataifa hapana. Moloko jamani, nafasi yake ionekana kabisa. Anasema amebaki tu mdomo mkubwa kama bakuli zao za supu. Okay, sawa, japokuwa sio poa. Anasema haha, Yanga akimaliza hilo kundi na pointi 4 ni katwa kichwa. Anasema leo tena waseme Ahly ni timu ya kawaida, wataifunga goli 5. Anasema wametoa sare na Mwarabu, kesho lazima waitane kunywa supu. Anasema waseme basi ni timu mbovu. Anasema acha unafiki, umekuwa kweli Aziz Ki unamlinganisha na Onana, umezeeka kazi na umri. Okay, anasema huyu jamaa mweu sana, cheki bichwa lake kama parachichi bichi. Okay, sawa. Anasema pongezi ya nini sasa, Simba alitoa sare kelele kibao, ila kwa kuwa mtu wenu mnasema anastahili pongezi. Simba alitoa na Al Ahly FL, mkasema Simba hamna kitu. Leo kawa Onana upo sahihi, very poor performance. Siku mbaya kazini, usimfananishe na hilo garasa. Anasema atakupigaje yule Hans Rafael wa Wasafi. Okay, sawa, hizo ni comment. Anasema wamemshangilia sare bwana. Anasema da, very disappointed with so called mchambuzi wa mpira. Selemani ni wangapi kwenye kundi? Anasema Mzize, Max, Aziz Ki walipaswa kutolewa dakika 45 za kwanza na tungeshinda, maana Musonda nafasi alizokosa Mzize Musonda angefunga. Anasema yani unafananisha Master Ki na ubwabwa wa Samuel Eto'o. Okay, sawa. Anasema uongo wako unalazimisha vitu. Yes, hizo ni comment. Anasema acha kufananisha Aziz Ki na Onana wewe leo hii wakati kila siku unamsifia. Yes, hizo ni comment. Huyu anasema mimi ni zaidi ya okay, sawa, asante. Wewe ni mzuri. Anasema una balance story but in fact unajua who is the best. Anasema haujui mpira wewe mzee wa hovyo. Anasema acha kuwafariji pimbi wenzio. Anasema acha kufananisha na mijitu ya kijinga. Aziz out. Yes, yeah, huyu anasema nini? Anasema kukusapoti ila this is sure true. Anasema fact bila kupepesa macho, huyu acheze dakika 70 tu. Anasema wewe Misondo umepigaje hapo? Anasema na wewe ni Mwijaku uliyezubaa. Anasema form is temporary, class is permanent bro. Kuna siku mbaya kazini, naamini Aziz Ki hakuwa ovyo kiasi hii hivyo. Touches 75, drive attempt 7, passes 36.